Chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo.
Mponi apitaye wote amefika hapa. Mponi apitaye wote amefika hapa. Awaponyesha watu moyo, Yesu wa upendo. Awaponyesha watu moyo, Yesu wa upendo.
Mabibi na mabwana, kuna watu ambao wanateseka kwa sababu hawajadharau kinachowatesa. Siku utajifunza kudharau kitu kinachokutesa, ndipo wakati Mungu atabariki maisha yako. Siku utajifunza kudharau vile vitu shetani anatumia kutesa maisha yako, kutesa akili yako, ndipo siku utabadilika na kuwa mtu mwingine tofauti. Lakini wakati akili yako yote iko kwenye stress za mtu anakutesa, mume au mke anayekutesa, unaweka akili zako pale, utakataa kula, utakonda, utajiua, utakataa kuoga maji na utaamua kujinyonga kwa sababu haujadharau vitu vinavyotesa maisha yako. Usikumbatie kitu ambacho kitakuwa kidharau, maisha yanaendelea. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Hata kama ni kizito namna gani, kidharau, songa mbele. Hata kama umekipenda namna gani, kidharau, songa mbele. Maisha lazima yaendelee. Usikubali mtu atawale maisha yako kiasi kwamba uone kwamba bila yeye hauwezi ishi. Wakati mwingine Mungu anaruhusu watu wakuache ili waelewe kwamba bila wao Mungu anaweza kufanya uishi. Mungu anaruhusu wengine waondoke ili awafundishe kwamba pasipo wao unaweza kuishi, pasipo wao familia yako itaendelea. Wakiondoka wacha waende. Mungu anakuonesha mtumaini yeye. Ndio maana Biblia inasema hamtumaini yeye Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, unaimarika siku zote. And somebody say hallelujah.